Naombeni niwashirikishe. Mimi na kesi nyingi sana ambazo ninazipata kwenye kitengo changu. Niliwahi kupata kesi ya binti. Nimeletewa binti pale akiwa na kesi ya kuwa amepotea. Kwa hiyo amekuja mama ameniletea yule binti. Huyo binti ana miaka 14. Alipomfikisha pale kituoni, amekuja kama muda wa saa 5 asubuhi. Alipomfikisha pale kituoni, yule mama amemleta akasema huyu binti amepotea toka jana, mimi nimelala naye nyumbani, kwa hiyo leo nimeamua kumleta. Amemleta kama saa 5. Sasa moja kwa moja akili ya haraka nikasema hivi, huyu binti anatakiwa apelekwe ustawi wa jamii ili waweze kufanya taratibu wamrudishe anapotoka. Sasa nikaa namuuliza yule binti, unaitwa nani? Anasema sijui. Miaka 14, umetoka wapi? Sijui. Kila ninachomuuliza anasema sijui. Kwa mimi sikunoti haraka haraka. Sasa wakati naendelea vile, nilishangaa kitu cha ajabu. Na hisi ndani yangu kunena kwa lugha, lakini kumbuka niko kazini. Nikashika simu nikampigia afisa ustawi, nikamwomba kuna mtoto yuko hapa, naomba uje ili uweze kumchukua, sitaweza kutoka kwa sababu na kazi nyingi. Akasema sawa, lakini naendelea kunena. Wakati nanena nilishangaa yule binti, ofisi yangu yani meza ndo kama hii hapa, yule binti amekaa kwa hapa, mimi niko kwa hivi. Alinyanyuka akaja kunivamia. Sijui unaelewa. Alivyokuja kunivamia moja kwa moja mimi nikakemea. Mungu kweli akawa amemfungua, deliverance ikafanyika, lakini nikiwa ndani ofisini. Baada ya pale yule binti sasa naanza kumuuliza, ndio hapa tunapokuja kama wanandoa. Namuuliza unaitwa nani? Akataja. Umetoka wapi? Akaniambia nimetokea eneo la Kigoma. Ulikuja huku kwa nani? Akataja mama ambaye yupo kwake. Ni nini kilimleta? Tunakuja sasa. Yule binti ni mission iliyopangwa siku nyingi. Ndani ya ile familia wale wanandoa wanaomba, wanamshirikisha Mungu kwenye vitu vyao. Sasa shetani akaona wale wanandoa wanaiharibu sana kazi za kuzimu. Kwa hiyo hawafanyeje? Wakatafuta mission ambayo wakamleta yule binti ndani ya ile familia. Amekuja kwenye ile familia na miaka 3. Na pale ndani ya ile familia hawajawahi kupata mtoto, hawajawahi kuzaa. Na yule binti anakuambia baada ya kuwa tumefika, nilivyofika mimi, ameweza kumharibu yule mama. Sasa tujiulize, wewe mama, je, una mtindo wa kufanya spiritual check up kwa mabinti zetu unaopata? Umeletewa msichana wa kazi, umempokea tu. Baada ya kumpokea, ni nini cha kiroho unachokifanya ambacho kije kikusaidie kulinda ndoa yako? Unajua amekuja ni kwa ajili ya kazi tu za ndani au kuna vitu vingine ambavyo vinaendelea? Wewe umemwacha. Lakini yule binti alikuja kwa mission ya kumchukua yule bwana. Lakini je, wewe kama mama umesimama vipi kama mwanamke wa Kiebrania kumwombea mume wako? Mume anadondoka kwenye uzinzi, wewe unafikia unamwataki, si ndio? Unamwataki kwa kumtukana, kwa kufanya nini na vitu kama hivyo, si ndio jamani? Kuna siku nilipata tena kesi ya kijana mmoja ameenda kufunga ndoa na yule binti, kesho kutwa ndoa. Leo huyu binti akamwambia rafiki yake, alikuwa na rafiki yake, akamwambia rafiki yake anaenda kwa bwana wake wa kwanza, ndio wanasema nini, kupasha kipolo, kaenda kule. Sasa wakati ameenda kwa yule mwanamme, huyu rafiki yake akamtumia message yule mchumba mtarajiwa ambao kesho kutwa ni ndoa, ambao ni Jumamosi. Leo ilikuwa ni kama Alhamisi, ilikuwa Alhamisi. Basi na ilikuwa Jumatano kwa sababu Alhamisi ndio alikuwa anafanya send off. Kwa hiyo kesho ndio anafanya send off, leo ameenda kulala kule. Na wakati ameenda kulala kwa huyo bwana, amemwambia wazazi wake kuwa anaenda kulala kwa huyu rafiki yake, na huyu rafiki yake ndo kayachukua akampelekea yule mchumba wake. Kwa hiyo yule mchumba na akamueleza mpaka hoteli walioenda kufikia. Yule mchumba alichokifanya hakwenda kwenye ile hoteli. Akaenda nyumbani akamwambia mimi sitaki kumuoa huyu binti. Hakuambia wale wazazi tatizo ni nini. Asubuhi, kwa hiyo wale wazazi wa kule wakaja huku. Walivyokuja huku, kumbuka hiyo siku sasa ndio ya send off.
Walipokuja wakaambia binti nani, kijana wetu amesema hataki kufunga ndoa. Ni kwa nini? Kwa hiyo wakaitana wale wazazi, wakakaa kujadili, wakamuita, akagoma kusema. Mwisho wa siku akasema tutanie gharama zote hizo, wakabeba wakaleta polisi ili tuweke nini, tuweke lock up. Sasa hivyo nifika nikaitwa. Nilivyoitwa nikasema lazima kuna kitu. Nikamuita yule kijana tukakaa wawili. Kumbuka ndo siku ya send off sasa. Na kule watu wanaendelea kupika, vyakula vinaendelea, ukumbi unaendelea kupambwa. Basi nikakaa naye kama masaa mawili, mwisho akaniambia, akaambia naomba nikwambie ukweli, imetokea hivi na hivi na hivi. Nikamwambia hilo tatizo dogo, lisikufanye ukavunja uchumba. Akaambia mama, ninakukubalia, lakini nitakachomfanya huyo binti utaamini. Nikasema hii sasa si ni makubwa. Nikamwambia utaenda kumuua. Akasema wala sitafanya hivi. Basi mwisho wa siku kwenye send off na mimi ikabidi niende. Tukaenda wote kwenye send off, kwa sababu mimi sasa ndo nikaa na yule kijana hapa na hapa, naona kama atatutoroka. Tukaenda kwenye send off. Tumemaliza Alhamisi, Ijumaa ikapita, Jumamosi tukaenda kwenye harusi. Sasa tulipotoka kwenye harusi, mimi ndo tukawa tena wa kwanza kwenda kule honeymoon walipofikia. Tukatoka wote tukaenda mpaka hapo hotelini. Tumefika hotelini vizuri, waingiza tukaondoka. Asubuhi saa 11 yule mama ananipigia simu. Bahati nzuri nilikuwa nimejiandaa naenda kazini. Anipigia simu mama yake kijana. Anaambia amenipigia mkwe, anasema amuoni mwenzie. Kwa sasa sijui ni nini afande. Nikamwambia kwa kuwa nimeshavaa ngoja niende huko hotelini. Nikaenda. Nikafika pale kweli yule kijana hayupo. Nikawabana wale reception. Kubana kubana kubana. Wale reception wakaniambia ukweli bwana, hicho chumba walicho yeye, chumba kinachofuata kuna mwanamke mwingine, yule ndo kalala mule. Nikamwambia okay, sawa. Kwa hiyo nilichokifanya, wale wazazi nao wakawa wamekuja na binti ametoka analia. Tuangalie hizi ndoa chanzo, sijui unaona eh? Kwa hiyo ni vyanzo hivi. Sasa pale nifanyeje? Nikaambia wale wazazi, nikamwambia sasa na search chumba kimoja baada ya kingine. Kwa hiyo nyinyi nisubirini. Kwa hiyo nikaingia kwenye kile chumba. Nilivyoingia yule kijana amelala, amekuja amelala. Nikamwambia wewe. Akaniambia, "Hey mama." Nikamwambia iko hivi, natoka na mke wako tunaenda kusearch chini. Utoke haraka, ingia kwenye hicho chumba chako. Umesikia? Wewe binti, wewe nadili na wewe baadaye. Ngoja kwanza nimalize hili so. Sijui umeona? Kwa hiyo pale akasema sawa. Mimi nilipotoka, hamna mtu humu. Twende tukasearch huko. Tukaingia cha pili, cha tatu, mwisho tukashuka gorofa chini. Wakati tumeshuka yule kijana akarudi kule. Kwa hiyo nikajua muda huu amesharudi. Tukakaa tukasearch kama vyumba vinne, nikamwambia hebu turudini ndani tukadiscuss. Tulipofika pale kwenye chumba mlangoni pale, nikamwambia yule binti, hebu ingia ndani. Hebu ingia kwanza ndani humo ukapumzike. Ile anaingia anamkuta, "Hey, mama huyu humu." Mie, "Ha? Wewe umetoka wapi?" Basi yule kijana, yani kama amelewa. Umetusumbua siku. Lakini so nikawa nimefanya nini? Nimemmaliza katika mtindo huo. Sasa hebu fikiria ndoa kama hiyo. Toka day one, kabla hata ya ndoa, unategemea ina matunda? Unategemea huko mbele itakuwaje? Kwa hiyo vyanzo ni vingi vya sisi kama wanandoa ambavyo tujidiskasi sisi wenyewe. Hebu turudi nyuma, tumshirikishe na Mungu, kwa sababu hakuna jambo linalomshinda nani? Mungu. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo vinatokea bila sisi kuelewa hiki ni nini, nyuma ya pazia kuna nini, si ndio jamani? Kwa hiyo ni vitu ambavyo lazima tuviangalie sana, tusiwe wepesi wa kulaumu, na hiyo ndo inapopelekea mara nyingi ndoa nyingi kuvunjika. Tunakuwa na binti au kijana, unaangalia wewe mzazi, unaangalia maslahi mbele. Huyu umeenda kumuoa, huyo ni sawa kabisa, huyo ni sawa kabisa unapomchumbia huyo, si ndio? Yaani huyo ni sawa kabisa. Kwa sababu gani? Kwao wana hela. Lakini je, nyuma ya zile pesa unajua roho iliyopo nyuma yake? Umemshirikisha Mungu kupata huyo mchumba kwa kijana wako? Au wewe huyo mwenza wako Mungu alihusishwa? Au ulienda kwa mganga ukaloga ukamtoa fulani ili wewe uingie? Unadhani hiyo ndoa utakaa nayo salama? Si ndio jamani?
Kwa hiyo ni vyanzo ambavyo vinasababisha ndoa nyingi kufanya nini? Kuvunjika. Ninatamani jioni ya leo tutakavyotoka hapa, pale ambapo tumeenda kinyume tuweze kujirekebisha. Silaha ya pili ni masuala ya kushukuru. Sawa eh? Kushukuru. Shukuru, unaambiwa hivi, shukuru kwa kila jambo. Shukuru hata kwa kidogo. Baba wa watu, mama wa watu ametoka huko, basi ameleta hata soksi. Ni ishara ya upendo. Lakini mtu hiki ndio ulichoniletea. Sasa usiposhukuru kwa kidogo, kikubwa je, utaweza kukishukuru? Kwa hiyo silaha nyingine ni kushukuru kwa kila jambo. Na hata yale mapito magumu ambayo unayapata unatakiwa ushukuru. Utaniuliza, sasa afande hapo umezidi. Yaani nishukuru mimi hata kwa mapito? Yes. Ndio maana ndani ya makanisa tunazidiana level za nini? Za maombi, si ndio? Na level za kukutana na nani? Na Mungu. Sio wote tuko sawa. Amnaga Mungu wa nini? Wa jumla. Mungu si ni wa mmoja mmoja. Wote tunakuja kwenye hemani kukutana, lakini Mungu ni wa mmoja mmoja. Kwa hiyo kila mtu ana level yake. Lakini hiyo level unaifikia vipi? Level unaifikia endapo wewe mwenyewe utakubali hata hayo majaribu, si ndio? Unakubali yale majaribu, Mungu anakuvusha, anakuweka hatua nyingine. Lakini ni wangapi tunakubaliana na vitu kama hivi? Kwa hiyo hiyo unakuta wakati mwingine inakuwa ni kikwazo ndani ya ndoa zetu. Ndio wakati mwingine mtu anasema, yani mama fulani ningempelekea mama fulani, lakini nikimpelekea hiki kitu, yani hapa tumekosana kabisa, anapenda vikubwa. Au ningempelekea baba fulani, lakini nikimpelekea hiki, tumekosana hapa, yeye anapenda kikubwa zaidi. Lakini pale ndani ya ndoa tunapokuwa tena umepata ni ataki, si ndio? Ni kitu gani ambacho unachotakiwa kukifanya? Nikiwa na maana hivi, labda tunajua kuna zile roho za kukosesha, si ndio jamani? Au hatujui kama kuna roho za kukosesha? Si zipo roho za kukosesha? Upo na mwenzio vizuri, lakini zile sauti mbili zile ndani unazozisikia, nyingine inakwambia fanya hivi, nyingine inakwambia hivi, si ndio? Aya, umempigia simu mume wako, mfano nitolee mfano mmojawapo wa roho ya kukosesha. Sasa hivi pana jam, si ndio? Barabarani hapa pamekuwa na nini? Na jam. Mume ndo anarudi nyumbani, umeshika simu unampigia. Mke wangu ndo niko kwenye foleni ninakuja. Sawa. Baada ya dakika mbili unapiga tena, ile roho sasa ya kukosesha inaanza, muongo. Atakuwa na fulani huyo. Sijui na nini, unashika simu. Nakwambia wewe umalaya wako huo. Wewe ina maana mpaka sasa hivi hujafika nyumbani, unategemea nini? Kwa hiyo tayari wewe mwenyewe umeingiza nini? Roho ya kukosesha. Kwa hiyo ile roho ya kukosesha unayoingiza ndani, unadhani Mungu anakuwa karibu na wewe? Na kama Mungu anakuwa mbali na wewe, unategemea ni nini kitafanyika hapo? Eti jamani, halo, ni nini kitaingia? Si shetani. Na kama shetani ataingia, unadhani ni nini kitazalishwa? Lazima yule mwanaume atakapofika ndani, ngumi, kununa. Alafu hapo hapo umenuna, unategemea twende tukaombe. Unaomba, hamna cha toba, hamna nini. Au unaomba toba ukiwa na uchungu. Mungu anakaa sehemu yenye machafuko? Mungu anakaa sehemu chafu, si ndio? Mungu hawezi akakaa sehemu chafu. Na kama hakai sehemu chafu, pale umeomba, unategemea ni nini kitaingia ndani? Kwa hiyo utakuwa roho za kukosesha plus kukosesha plus kukosesha. Kwa hiyo unalala na machungu. Matokeo yake una mtoto. Yule mtoto anatakiwa maombi. Asubuhi imefika, anatakiwa aende shule. Hata mzazi unakosa kumwekea mkono. Unamruhusu tu anaondoka hivyo. Mwisho wa siku wanaenda wanamwataki huko. Kwa hiyo tujitahidi sana kuondoa hizi roho za kukosesha. Tunaziondoa kwa jinsi gani? Silaha ya tatu, sifa na kuabudu. Unaona vitu vimekuzidi kupitiliza, basi abudu, sifu, ili kuondoa ile, kwa sababu sisi bado si malaika, sisi ni binadamu, bado tunaishi duniani.
Naongea hili, kuna siku nilipata kesi ya mtoto kijana kivulana. Huyo mtoto ameondoka nyumbani, mzazi hajamwekea mkono, anaondoka. Lakini sisi tunakumbuka jamani kuwa mtu wa kwanza, baraka ya kwanza inatoka kwa wazazi, si ndio? Kwa hiyo hata chukue manabii, yani watu wote unaowajua wewe wa kiroho, wakaja pale kumwombea mtoto wako, kama wewe mwenyewe hujaridhia, hamna kitu kitakachofanyika, si tunajua? Sasa yule mtoto ameondoka pale, ameenda shule, mzazi hajamuombea, ndani palikuwa na mafarakano na nini, lakini kumbe shule anayosoma, yani hizi story ninazoambia sio labda ni za kutunga, ni kesi ambazo nimezishughulikia mwenyewe. Shule anayoisoma yule kijana, tayari darasani walikuwa ni watoto 7 tu. Amefika zake darasani, mtoto mwenzie, milango ni kama hivi, kwa sababu nilienda kukagua eneo la tukio, pako hivi, madirisha ni ya vioo. Akampiga hivi mwenzie, anamwambia wewe, mimi na uwezo wa kutoka humu ndani. Akamwambia utaweza kutokaje? Akamwambia mimi naweza. Akamwambia basi tutoke. Akamwambia nishike. Alipomshika mlango ukapanuka, wakaondoka, na mwalimu yuko mbele hivi anafundisha. Wakaondoka, wameenda wakafika Kimarasuka, wakashuka. Akamwambia umeamini? Ndio. Akamwambia basi mimi ndo Mungu. Wako darasa la 3 hao watoto. Akamwambia mimi ndo Mungu. Yule mwenza akamwambia kweli wewe ndo Mungu? Akamwambia sasa twende kwetu, twende nikuonyeshe. Wakasogea pale Kimarasuka kwa mbele, yule mtoto akagonga chini, pakatoka ngazi, wakashuka. Wakaenda mpaka huko. Wakafika kwanza, yule mtoto akikwambia, anakwambia mwanzo akawa anaona giza, baadaye mwanga ukatokea. Wakatoka kabisa kwenye nchi kama hivi. Wakaenda mpaka kwao yule kijana. Wamefika kule, mama yake na yule akampa soda, akakataa. Akampa biriani akakataa, pilau akakataa. Akamwambia umetuletea nini, umrudishe. Kwa hiyo akamrudisha katika mtindo ule ule. Akarudi, wakarudi darasani. Wamerudi darasani wakamkuta yule mwalimu anamaliza sasa kufundisha. Kumbuka darasa la watoto 7. Yaani tuseme kama meza tu hii, mtu apungue. Nikigeuka hivi lazima nitajua. Sasa mwalimu amerudi, mbona kama kuna watu wameongezeka humu? Yule mtoto akamwambia, aongezeke atoke wapi? Sasa yule mwingine akataka kusema, yule akamfinya. Afa akamwambia mwalimu, mlango unao wewe, madirisha vioo, mtu atatoka wapi? Mwalimu akajiona mjinga. Wamefika nyumbani, yule mtoto anaenda kumsimulia mama mtu, tunarudi pale. Mama ana mahasira yake. Usiku wamegombana na baba, baba alichelewa foleni. Amsimulie mama, kelele, usinipigie mikelele mimi. Mimi na mambo yangu mengi. Kwa yule mtoto akatoka kwenda kumwambia dada wa kazi. Alipoenda kumwambia yule dada wa kazi, dada akamsikiliza, akarudi, mama, naomba umsikilize fulani. Kumsimulia yule mama akachanganyikiwa, akapiga simu, akampigia kamishna. Kamishna ndo akanipigia. Akamwambia uko wapi mwanangu? Nikamwambia niko nyumbani. Naomba tuje kwako. Nikamwambia niambie tu mlipo nije. Akasema tunakuja huko huko. Akaja. Alipokuja yule mtoto ndo ananisimulia. Kwa kesho yake asubuhi nikaenda pale shuleni. Haya, cha kushangaza sasa, yule mtoto alio nani, asubuhi yeye alikuwepo. Sisi tumeingia pale, ngoja tukamuite darasani, wameenda kumuita hayupo. Tumekaa mpaka saa 7 hajarudi. Wakachukua faili, ngoja tuchukue sare faili la majina yao. Kila mtoto alikuwa na faili lake. Kuchukua juu jina lake yule mtoto limeandikwa vizuri, ndani hamna dokumenti hata moja. Mpaka hivi leo. Kwa yule mtoto hakurudi tena kwenye ile shule. Je, kama mzazi unamlindije mtoto wako? Uone mafarakano ya wazazi ambavyo yanaweza kutusababishia ukatili na unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto wetu na hata kwetu sisi wenyewe, si ndio jamani? Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunatakiwa tuwe navyo makini sana. Silaha nyingine nimesema ni maombi. Vitu vimekuzidi, umesifu unaona haiwezekani, umeabudu umeona haiwezekani, basi maombi, si ndio? Katika maombi hapa, angalizo, tumekuwa na maombi mengi ambayo ni maombi ya kuongea sana na shetani kuliko kuongea na Mungu. Nikisema hivyo nina maana hii, wengi wetu tumependa sana kuiba vitu vya Mungu. Nikisema kuiba vitu vya Mungu nina maana hii, Yaani unaenda kwa Mungu, Mungu naomba gari, Mungu naomba nyumba, Mungu naomba hiki, Mungu naomba kazi, Mungu naomba, si ndio? Yaani ayo. Yaani tunataka kumpora tu Mungu vitu vyake. Alafu maombi mengine tunayokuja nayo ya kuwa tunaongea sana na shetani kuliko Mungu. Unaanza. Yaani mfano tunaweza tukamaliza hapa, kila mtu si atarudi nyumbani. Labda kama tumerudi ni asubuhi. Maana ngoma leo mpaka asubuhi. Halo. Kesho Jumamosi, ngoma leo mpaka asubuhi. Kwa hiyo tumerudi nyumbani. Umerudi nyumbani, umeoga zako, unaenda kulala. Kabla hujalala unaanza, Mungu nisaidie, mimi ndio hivyo naenda kulala, nisamee tu dhambi zangu zote Baba. Amen. Unalala. Ile unalala unasikia kitu kwenye bati ti, mguu tayari, katika jina la Yesu. Sijui unanielewa? Tayari ushafika chini, usingizi wote umekata. Kwa hiyo tunakuwa na maombi mengi ya kumnanilia, kuongea na shetani zaidi. Lakini huo muda uliofanya hivyo, ungekaa wakati umetoka hapa, umerudi nyumbani, unasema Mungu, hebu njoo hapa tuongee rafiki yangu. Leo nimekuja tu kukupa ibada. Mimi ninakupenda, ninakujali, ninakuheshimu. Ninaomba sema na mimi. Kitu gani unachojisikia kuongea na mimi? Sema na mimi juu ya familia yangu. Sema na mimi juu ya watoto wangu. Sema na mimi chochote unachojisikia kuongea na mimi. Ni wangapi tunafanya hivyo? Ni wangapi tunampa Mungu ibada? Tunakuwa na maombi mengi ya kuongea na shetani zaidi. Ninakukanyaga, napiga, ninavunja, ninaharibu. Lakini mbaya zaidi katika kuharibu hapo, angalizo, unauingia ulimwengu wa roho vibaya. Na ndio hapo watu wengi wametekwa sana kwenye ulimwengu wa roho. Halo? Watu wengi wamefanya nini? Wametekwa kwenye ulimwengu wa roho kwa sababu ya kumwendea sana shetani. Tukija kuangalia, tumekuwa tumeambiwa hivi vita vyenu, yani ni andiko gani hapa? Kuna andiko nililiweka hapa ambalo linatuambia vita vyetu ni nini? Ni Waefeso, si ndio? Falme na mamlaka juu ya wakuu wa giza, juu ya majeshi ya mapepo, si ndio? Kwa hiyo hizi zote si ni level. Labda nikuulize wewe, level yako ni ipi? Ni falme na mamlaka, si ndio? Juu ya mapepo hayo na magiza, sijui wewe uko falme, yani upo level gani ya kwako? Kwa sababu unatakiwa unavyoomba uende na level yako. Sasa wewe level yako wenyewe, hata mchawi mwenyewe wa mtaa wako, yani bado wewe unapoenda kulala, yani kuna mkuu wa anga wa mtaa wako wa kipepo ambaye wewe mwenyewe hujamshinda. Leo unasema naingia kuzimu, ninakanyaga hicho kitu cha kimalikia, ninavunja, ninaharibu. Halo? Hivi naeleweka? Si ndio jamani? Unaingia wewe mwenyewe level ya mtaa, wanasikiliza kwanza. Kuna mtu huko tunamsikia sikia anakuja. Mara ya kwanza wanakuacha, mara ya pili, mara ya tatu wasema aka katoto katafanya nini? Katatusumbua. Wanasema tena tukikateka katakuja kututendea kazi vizuri. Unanielewa ninachokiongea? Kwa hiyo wanachokifanya wale, kwa sababu umeuingia ulimwengu wa roho vibaya, wanakuja wanakuteka. Ni kama wiki imepita nimekumbana na kesi ya mama mmoja amekuja kazini akiwa amekuja kumshtaki mume wake. Wakati ananisimulia masuala ya mume wake, vile atunzi familia, sijui nini, ananieleza pale. Wakati ananieleza mimi niliona kitu cha ajabu. Wakati anaeleza, amemaliza kueleza, amesema sasa mimi naanza kuongea. Yule mama nikaona kama anapitiwa usingizi, kama ka usingizi kanataka kumpata. Sasa huku namueleza, huku kama analala. Vile ninaona kitu cha ajabu kwenye utosi wake, yani vinatoka. Ulishawahi kuchukua sabuni, si ndio? Sabuni weka kwenye maji, alafu fanya hivi, sinatoka lile povu. Alafu lile povu lichukue kama wewe umelipuliza hivi, vinavyotoka vile vidude, si ndio?
Kwa hiyo madimoni yalikuwa yanatoka kwa design hiyo, yanatoka hapa kwenye utosi. Sasa wakati mimi naendelea kuongea naye kama Roho Mtakatifu, hii ni nini? Ananiambia aliuendea ulimwengu wa roho vibaya. Kwa hiyo matokeo yake katika kuendea ulimwengu wa roho vibaya, kilichokuja kumtokea yule ndo wale watu ambao ukisikia anaweza akaingia kanisani akaonekana kama agent. Ushawahi kusikia kitu kama hicho? Unaenda mchungaji ana jicho, kwa hiyo pale mchungaji anavyowaombea anashangaa, anaona vitu kama hivyo, alafu anaona upo happy, alafu mapepo ndo yanatoka pale yanasambaa yanaenda kuwaataki waumini. Unadhani yule mchungaji wewe atakuhitaji? Si agent. Si ni mpaka arudi chini Mungu amuulize Mungu, Mungu amfunulie kuwa wewe ni agent usiojitambua. Lakini asiporudi chini hajakufukuza kanisani. Wangapi hawafukuzwi kanisani? Halo? Hujawahi kusikia mtu anatolewa? Kwa ajili ya nini? Kuuendea ulimwengu wa roho vibaya. Kwa hiyo yule mama aliweza kuendea ulimwengu wa roho vibaya na yale mapepo yakamwataki. Matokeo yake mwisho wa siku yule baba, yale mapepo ndio yakawa chanzo cha kumfarakanisha yeye na nani? Na mume wake. Kwa sababu hata mume baada ya kuwa nimemuita, hizo issue walizomshtaki nazo pale kwake ilikuwa ni issue ndogo tu, ambapo yeye alisema mimi nachotamani asimame kama mama na mimi nisimame kama baba. Anasimame kama mama kivipi? Yeye anaomba sawa hela za matumizi na nini, lakini mume akija nguo zinafuliwa na dada wa kazi. Sijui unanielewa? Chakula mume, ingia jikoni. Mimi leo nimejisikia basi sijapika. Kuna kusaidiana jamani, si ndio? Mtoto kuanzia miaka 2 tayari kameshaanza kutembea, hata kula, si ndio? Yule mtoto unatakiwa na wewe mwenyewe usimame kumfundisha namna ya maombi. Tupo kwenye level, kila mtoto ana level yake, na ndio maana tunaambiwa watoto wadogo wanalindwa na Mungu, lakini kunafika kipindi na wao nao wanatakiwa wajisimamie. Je, tunawafundisha watoto wetu namna ya kuomba? Unapomuombea, lakini lazima na yeye naye umuelekeze ni namna gani ya kuomba. Ndio maana kuna Sunday school, si ndio? Wanakuja kwenye hizi Sunday school, pale walimu wapo, wataalamu wanawasaidia. Na ndio maana kule unakuta watoto wanafunguka sana kuliko anavyokufungukia na mzazi. Tatizo kubwa ni moja, sisi wazazi sasa hivi tulivyo, tumekuwa maadui wa watoto badala ya kuwa marafiki wa watoto. Unakuta mtoto anashindwa kukwambia lile la kwake la moyoni, anaogopa, anahisi atapigwa. Kwa hiyo tumekuwa namna hiyo, badala ya sisi tuwe marafiki zao. Nilipata kesi siku moja, mtoto mpaka ameenda amebakwa. Siku ya kwanza ameitwa kwenye duka, ameenda kwenye duka amenunua sukari, ameleta nyumbani. Mara ya pili ameenda kuchukua sukari, yule mwenye duka akamshika ziwa. Anaenda kumwambia mama, mama alimpiga kupita kiasi. Kwa nini akushike ziwa? Umeanza tabia mbaya. Wakati ameenda kumshtakia kwa upendo, mama fulani ananishika ziwa, nimeenda dukani. Badala mama pale atake action, badala ya kutake action yake akafanya nini? Akampiga. Mara ya tatu akaenda kumshirikisha rafiki yake, rafiki yake kumbe ameshaanza hiyo tabia. Alichokifanya akamwambia, hilo ndio ulikuwa unaenda kumwambia mama yako, ni bora alivyokupiga. Mimi mbona fulani ananishika na ananipa 5,000. Kwa mtoto akazoea, akienda anashikwa ziwa 500, 500 siku hiyo akaambiwa ukitoka shule njoo. Alivyoenda akambaka kule bwana na gono. Amembaka akamwambukiza gono. Mtoto ndo mara yake ya kwanza kufanywa vitu hivyo. Ndani ya nyumba anaingia anatembea kama msamba. Kwetu tunaita msamba, utafikiri mtu aleta iliwa, lakini mzazi hajui. Manake akagui mtoto wake mpaka anakuwa hivyo. Amekuja kugundulika na shangazi. Siku hiyo ametembelea kwenye ile familia, ndo anamuona, anamuuliza, wifi, mbona fulani anatembea hivi? Yule shangazi ndo anaenda kumuuliza, anamwambia nimefanywa hivi na hivi na fulani. Yule shangazi ndo anatoka anaenda kugonga chumbani, wifi, mtoto ameshafanywa hivi. Anatoka yule mama analia, wanakuja polisi, analia, anazimia. Mimi kwa kweli nilimchukua, nilimweka lock up. Nilimweka mama yule lock up, ndo nikaenda kumtibia yule mtoto. Kwa sababu huu wakati mwingine ni uzembe wetu sisi, tuwe marafiki wa watoto ili akushirikishe, kwa sababu anachokiongea baba ni kweli. Kuna mtoto mwingine ndani ya vyumba, sikio mimi napigiwa simu na huyo binti yuko mwaka wa kwanza chuo, anapiga simu, niliendaga kufundisha chuo fulani, anapiga simu anaambia wamemfungia Kwenye chumba na wenzio wamemfungia, wanataka wasagane, anapiga simu analia. Kwa hiyo sasa mtoto kama huyo, wewe kama mzazi, vitu ni vingi, unamsaidiaje? Kwa sababu hata hivi sasa hivi nyinyi mpo humu, kuna wengine wana watoto, si ndio? Hata wakati mwingine labda umerudi hapa bado mtoto wako hata hajafika nyumbani, labda alienda tusheni au nini, unajua humu katikati anakumbana na watu wangapi, lakini wewe umemjengeaje uwezo wa kuhimili vishindo atakavyokumbana na vitu kama hivyo? Kwa tuna kazi bado kama wazazi ya kukaa chini kuongea na watoto wetu. Tusitegemee sana shule, tusitegemee nini. Wewe kama mzazi chukua nafasi na wewe ukae uongee na mtoto wako.